Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Karibu tena kwenye mwendelezo wa taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kutufikia kupitia hapa Dani TV, na hapa ndo sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa na updates mbalimbali za hapa nyumbani bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Join na sisi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha kuweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu kupitia hapa, na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata ama kuweza kuzifahamu hizi zote. Unafahamu Morogoro ilitokea ajali ambayo iliteka attention ama nafikiri naweza kusema kwamba iliwateka watu wengi kwa namna ambavyo ilikuwa ni ajali. Of course unafahamu ajali inavyokuwa siku zote na matokeo ambayo huwaga yanatokana na ajali. Tuliwapoteza baadhi ya wenzetu kwenye ajali ambayo ilitokea ya moto baada ya gari ambayo ilikuwa likisafirisha mafuta kuweza kupinduka karibia na maeneo ya araundi na stendi, nazungumzia Msamvu pale mkoani Morogoro. Sasa baada ya hapo zikatolewa taarifa na rais akawaomba watu ama wananchi wasiwe wanaweza kukimbilia ama waepuke tabia ya kuweza kukimbilia magari kila baada ya anavyoweza kupata ajali kidogo, wawe wastaarabu na kuweza kuepukana na hilo. Sasa baada ya hicho ambacho kilizungumzwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia alitoa pole kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki ambao walipotelewa na wapenzi wao ama ndugu zao wa karibu. Taarifa nyingine ambazo zilikuwepo zimeenea ama zilichapishwa mapema sana zilikuwa ni kuhusiana na ajali nyingine ambayo imehusisha pia gari la mafuta ama Scania ambayo ilikuwa ni mali ya kampuni ya Njombe Filling Station ambalo liliungua moto baada ya kupata ajali katika kijiji cha Ngadinda wilayani Songea mkoani Ruvuma. Na taarifa ambazo mwanzo zilikuwa zinazungumzwa ni kwamba dereva wa gari, anamzungumzia Albert Mpete, alikuwa hajapatikana baada ya ajali hiyo kuweza kutokea. Sasa taarifa ambazo zimethibitishwa ni kwamba dereva Albert Mpete aliyekuwa anaendesha gari hilo la mafuta alipatikana, ambalo lilikuwa limeweza kupata ajali mkoani Ruvuma, amepatikana akiwa hai, yupo kwenye mazingira magumu. Taarifa zingine ambazo ni za kiuchunguzi hamtakiwi kuweza kuzijua, ila yupo salama. Hiyo ni taarifa ambayo ilitolewa na RPC kutokea pale mkoani Ruvuma. Kwa hiyo hizi ni taarifa ambazo zilikuwepo ama zilifika mapema sana, na pengine kukawa na kuhofia ama kuwa na hofu kuhusiana na dereva wa gari hilo, na wakawa wanasema kwamba huenda akawa amepoteza maisha, lakini taarifa ambazo zimeweza kuthibitishwa ni kwamba dereva huyo yuko hai na amepatikana katika mazingira magumu. Lakini kwenye picha ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha kwamba kikosi ama timu ya zimamoto iliwahi kuweza kufika kwenye eneo la tukio na kuweza kuhakikisha kwamba moto huo unazimwa. Tuendelee kufuatilia ama endelea kutufuatilia kupitia hapa Dani TV ili uendelee kupata taarifa na updates mbalimbali ya matukio yote ambayo yanaendelea kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa siku hizi mbili tatu hizi ajali zimetokea tokea. Kwa hiyo nafikiri pia wananchi pamoja na watu wote wanatakiwa kuweza kuchukua tahadhari ya hali ya juu endapo tu pale ajali inapokuwa imeweza kutokea, tena ya magari haya makubwa ambayo yanahusisha, mengine yanabeba kemikali, mengine yanabeba mafuta ambayo ni hatari zaidi. Kwa hiyo tuepuke ama tuwe na umakini mkubwa sana endapo ajali inakuwa imeweza kutokea. Baki na sisi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo hii itakuwezesha wewe kuweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu kupitia hapa Dani TV. Unaweza kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu yote wa karibu. Mimi nakutakia wakati mwema.